Ambiwa ukifanya jambo kubwa zaidi duniani lazima ukumbukwe. Ukifanya jambo ambalo ni la kuacha alama lazima ukumbukwe. Sasa mwanaharakati wa haki za watu weusi huyu alifahamika kama Malcolm X aliuawa tarehe 21 mwezi Februari mwaka 1965. Ina maana leo hii ndiyo siku ya kumbukizi ya kifo chake. Malcolm X alizaliwa Mei 19 mwaka 1925 huko Omaha, Nebraska nchini Marekani. Jina lake halisi lilikuwa ni Malcolm Little, lakini aliamua kubadili jina na kujiita Malcolm X, ambapo X ina maana ya kitu kisichojulikana. Alitumia X kuficha jina lake la ukoo ili ukoo wake wa Kiafrika usijulikane. Kipindi cha ujana wake alijikita kwenye wizi na ujambazi. Hali hii ilipelekea akamatwe au hukumiwe kwenda jela. Kipindi yupo jela alikutana na moja ya viongozi wa chama cha Waislamu Nation of Islam aitwaye Elijah Muhammad. Baada ya muda wa kifungo cha Malcolm X kuisha, alitoka jela na alikuwa bado Mkristo. Akawa anaenda kwenye makanisa ya wazungu, lakini akaona mafundisho yao ni kama ya kuwafanya Waafrika kuendelea kuwasujudu na kuwanyenyekea wazungu kwa kila jambo. Baada ya hapo akaenda Maka ambapo akaslim rasmi na kuacha jina la Malcolm X na kujiita El Haj Malik El Shabazz. Malcolm X akiwa mwanachama wa chama cha Waislamu wanaopambania haki za Waafrika Nation of Islam, alikuwa na ushawishi mkubwa pamoja na msimamo ambao baadhi ya watu waliogopa kufanya naye kazi kwa kuogopa nafasi yao kuchukuliwa na yeye. Mwanzoni mwa miaka 1960 misuguano kati ya yeye na viongozi wa chama hiki ilizidi, hivyo akaamua kujitoa na kaanzisha chama kingine ambacho alikiita Islamic Muslim Mosque Inc MMI na Pan African Organization of Afro-American Unity OAAU. Baada ya kuanzisha taasisi zake, ugomvi na chama alichokuwa zamani ulikuwa zaidi, maana mara nyingi walikuwa wakipingana kwa hoja kwenye mihadhara na mikutano mbalimbali. Mwamba aliamua kuanzisha chama chake kingine kabisa mbali na kile ambacho alijiunga nacho mwanzo. Mwanaharakati huyu. Baada ya hapo alianza kupokea vitisho vya kuuawa na mwaka 1965 ndipo alipouawa kwa risasi jijini New York akiwa na umri wa miaka 39 tu. Baada ya mauaji hayo, vijana kadhaa kutoka kundi la Nation of Islam walikamatwa kwa madai ya kumuua Malcolm X. Leo ni siku ya kumbukumbu cha kifo cha kiongozi huyu ambaye alikuwa ni mwanaharakati wa haki za watu weusi. Rest in peace Malcolm X. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Media, tumechangamka kila wakati.